Like now tuko na Khan P Mnyama, kama unavyojua mimi naitwa Official Mutinho, like now ni C9 TV bila kusahau Mac TV. Stories zimekuwa nyingi sana mtaani. Huyu ni Baba Paula, unaweza kumuita hivyo, alikuwa ex wake wa zamani ambaye stories zilikuwa nyingi baada ya kutemana naye, na kama unavyojua katikati kulikuwa na vuguvugu sana, yeye pamoja na Rayvanny waliingia kwenye migogoro hapa na hapa, mwisho wa siku kutupiana maneno, lakini jamaa ni mmoja watu wenye busara, lakini mwisho wa siku mapenzi yanauma moyoni. Ukweli hauwezi ukapingika, lakini ukweli kwenye mapenzi utabaki kuwa ukweli kwenye mapenzi, au sio bana? Khan P, mambo vipi?
Bab kubwa, baridi kabisa yani.
Uko poa? Bana, tunajua sasa hivi alikuwa ex wako wa zamani Paula, ambapo sasa hivi yuko na Vanny Boy mtu mbaya.
Yeah, of course.
Najua unalitambua hilo.
Yeah, nalitambua.
Najua si kauli nzuri sana kutamkia kila mara kwa mara ama kupiga story naye mara kwa mara, lakini wengi wamekuwa wewe una fans wengi sana sasa hivi nchini Tanzania, hasa kwenye game ya muziki, lakini pia wewe ni legend sana, au sio? Na tunajua wewe na Paula mlikuwa mmeweka mikakati mikubwa sana, ulifikia mpaka hatua ya kutoa posa katika familia, au sio?
Yeah, ndivyo jinsi ambavyo ilivyokaa na kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri kabisa yani. Isipokuwa tu ndo kama hivyo majanga. Unajua kwenye safari siku zote ajali pia zinatokea.
Sasa hivi bana, ex wako yupo karibu sana na Vanny Boy na imefikia hatua ya kusema kwamba wanaelekea pia kufunga ndoa, na juzi kati hivi ama kama wiki moja imepita hivi wamesafiri wakiwa kule nchini Kenya. Wewe unazungumziaje sana? Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao kuhusiana wewe na Paula.
Issue ilikuwa ni kwamba labda kama ulikuwa hujui ni kwamba unajua mwisho wa wiki huu tuseme kati ya leo ama jana ilikuwa kwamba nilikuwa nishatengeneza mazingira ya namna gani nikutana na Paula weekend kama hii ya leo, tujaribu kuongelea mambo yanayoendelea mpaka sasa hivi. Umeona? Sasa kilichotokea ni kwamba yule mwamba ujue kumbe ananifuatilia kimya kimya, kwa sababu kuna interview fulani hapo nyuma nilifanya nikiongea kwamba mwishoni mwa wiki hii nitakutana na Paula kujaribu kuyajenga. Umenielewa? Lakini baada ya siku mbili nilikuwa namtafuta Paula, bahati mbaya nilikuwa simpati hewani. Umeona? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yule mwamba kumbe akawa amempeleka wapi?
Paula nchini Kenya.
Kenya. Umeona? Sasa mimi hiyo kitu sikujua. Baada ya kuwa simpati hewani nilijiuliza kwamba inawezekana vipi Paula anakuwa patikana, sio kawaida yake unajua. Kwa hiyo nilichojaribu kufikiri nikafikiri labda amebadilisha namba ya simu. So nilitengeneza vyanzo vyangu pia vya kupata habari. Nikaja kupata habari kutoka kwa mtu wake wa karibu, umeona, akaniambia habari kwamba wameondoka wamepelekwa Kenya.
Ulijisikiaje kwanza?
Nilijisikia kiasi fulani, sikujisikia poa kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nimekiandaa kwa ajili yake pia ilikuwa ni surprise, kwa sababu niliposema kwamba nitakutana naye mwisho wa wiki hii pia nilikuwa nimeandaa trip, kitu ambacho ni siri ilikuwa, lakini huwezi amini, sielewi kilichotokea, nilifanikiwa kujua nilikuwa nimeplani mwisho wa wiki hii niwe naye Ngorongoro.
Na ulimshirikisha Paula kabisa kwamba inabidi tutoke tuelekee Ngorongoro?
Hamna kitu kizuri kwa mpenzi wako kama kumfanyia surprise. So kwa sababu nilihitaji kuonana naye, sikujua naonana naye mazingira yapi, lakini kwa sababu kuna watu wanaigiza maisha, umeelewa, lakini mimi sikutaka kuigiza, nilitaka kufanya real. Nilitaka nimchukue kwa sababu anajua jinsi gani ambavyo mimi moyo wangu kwake umeiva. Kwa hiyo nilichotaka kumshangaza ni kile ambacho pengine hakufikiria kumfanyia kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nilitaka nimchukue nimpeleke Ngorongoro, na nishapanga na kampuni yetu ambayo ni tuna kampuni pia ya mambo ya utalii ambao hata mwenyewe pengine nafikiria juu.
Yeah.
Umeona? Na nishaongea na Mr. Utalii tukatalii popote, lakini mimi nilichagua twende Ngorongoro ambapo niliamini nitapata muda mzuri wa kukaa naye fresh, tuongee vitu vya maana, then tuangalie sasa, kwa sababu mimi sikutaka kusikiliza kelele, nilitaka tujenge zaidi ambapo pamebomoka, hicho tu.
Ngorongoro. Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya kumbe kuna mwamba, sijui ni mwamba sijui ni nani, kuna watu walivujisha zile issue. Sasa kuonesha kwamba kumbe Rayvanny pia ananihofia na ananiogopa kinyama nyama. Alivyosikia habari hiyo tu kwamba mimi nataka kuonana na Paula, lakini kilichomfanya mkimbize kumpeleka Kenya ni baada ya kusikia kwamba mimi Yani hiyo sasa ilivuja kwa sababu
Na inaonekana Vanny Boy anakufuatilia sana kwa sababu hata kipindi cha Posa pia inaonekana kuna chokochoko zilikuwa zinaendelea inahusishwa pia Vanny Boy naye alikuwa ameitia maneno pale.
of course, kwa sababu gani nimegundua kwamba ananiogopa na ananifuatilia? Kwa sababu yule pale hicho kitu ulichokiongea ni kweli.
Unapaswa kukanseli. Bana, tunajua kwamba pia kwenye ishu yako ya wewe kutaka kumuoa Paula na ishu ya Posa ilishia juu kwa juu sana, na kuna tetesi kwamba Vanny Boy pia alihusika katika hili, na leo hii pia umezungumzia kwamba wewe ulitaka kumtoa out Paula kumfanya kama surprise, lakini pia ukazungumzia watu kwa karibu wanaonekana kama kuvujisha hizi stori zako, na mpaka leo hii tumeona Vanny akamtorosha kuelekea nchini Kenya. Unataka kutuambia kwamba inatuthibitishia kweli kwamba Vanny ni mtu ambaye anakufuatilia sana kuhusiana na wewe na mapenzi yako na Paula?
Hilo ndo pekee ambalo mimi naweza nikasema kwamba Vanny ananifuatilia kwa sababu afu kitu kingine ambacho nimegundua sio kwamba tu kunifuatilia kawaida, yuko deep sana na mimi kwa sababu ameshajua hadi mitikasi yangu yote, kwa sababu kitendo cha kujua tu kwamba mimi pamoja na kampuni yetu ya Smart Sound, unajua niliyeumia sio mimi, kwa sababu Smart Sound pia kampuni yetu sisi pia ilikuwa ni watu wengi pia iliwapeni hiyo issue, kwa sababu kila kitu anajua. Kwa Smart Visual, Smart Sound ni wafanyakazi wote waliweza kusikitika sana. Kwa ndo maana waliamua kuweka nguvu kwamba kwa hili, kwa sababu wao wanaamini kwamba ni wanaweza kupindua meza muda wote, kufanya jambo lolote wanalojisikia, kwa sababu ni watu fulani hivi ambao wanaamini, umenielewa?
Kwa juu
Lakini sisi pia ni noma tu, ila sisi sio watu wa aina kama wao. Kila siku tuko kwenye mitandao ya kijamii, tuna mavanga, lakini ikabidi sasa kampuni yenyewe ikasema kwa hili hatuwezi kukubali. So Smart Sound pamoja na Smart Visual ilibidi tuweke nguvu na tuandae hiyo supplies ya kwenda Ngorongoro. Kwa mimi wakati nafanya harakati za kumcheki Paula, Paula akawa hapatikani kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu, nikafikiri amebadilisha namba ya simu. Lakini sasa nikaona kwa nini, nikatumia njia zangu ambazo nazijua, nikaongea na rafiki yake wa karibu. Ndo akanipa michakato kwamba unajua Shem, Rayvanny anafuatilia kila jambo unalolifanya. Kaambia uliongea si issue gani kuhusiana kwamba unataka kuonana na Paula mwishoni mwa wiki hii, umeelewa? Kaipata hiyo, lakini mbaya zaidi kuna issue unasikia imevuja, sio ulikuwa unataka kumpeleka Paula Ngorongoro. Sasa hii ndio imemshtua Rayvanny, kaamua kumchukua Paula kamkimbiza wapi?
Kenya.
Kenya.
Inauma mzee.
Nikajiuliza mwamba ya nini kwamba vipi, ila ananihofia kwa sababu nahisi mziki ameshaujua kwamba mimi niko serious stani. Kwa hiyo mimi kitu ambacho mimi baada ya kupata hiyo habari kwamba amempeleka kule, ilinivunja kiasi fulani nguvu, kwa sababu mimi tayari nishaandaa tagi, umeelewa, nina kampuni yangu yenyewe ishajitoa kwa mambo mengi. Sasa nilijiulize hii habari naifikisha vipi kwa ndugu zangu, lakini kwa sababu ni tatizo ambalo tayari lilishatokea, nikaona no, wacha tu niendelee kuwa nalo kwenye moyo wangu mimi kama mwanaume, niwaambie ndugu zangu, alafu tuone nini cha kufanya. So ndo mchongo jinsi ambavyo ulivyokaa. Kwa mpaka sasa hivi ni kwamba Paula simpati hewani, nasikia yuko Kenya na vitu kaa hizo
Labda ikifikia hatua kwamba wewe na Paula mnahitaji tena kurudi kwenye mahusiano, kwa sababu nadhani mpo kwenye mahusiano, lakini bado inaonekana kama Paula kuna vitu anavifuata kwa Vanny Boy. Unadhani ni kitu gani ambacho anakifuata? Kama mcheche kwako upo, kila kitu unacho, kama yeye anamiliki lebo next level, na yeye una smart sound, kila kitu unacho, lakini pia uko na watu wakubwa sana kwenye game.
na Smart Sound. Yeah. Hicho kitu kiko wazi na watu ambao wananifahamu mimi wanalijua hilo, umeelewa? Na ndio maana mimi unajua mimi sinaga mavanga, sinaga mavurugu mengi wala nini, ni mtu mstaarabu sana.
Yeah.
Na hata hivi naongea mbele yenu nyinyi ni kwa sababu tu kuna vitu na nyie pia mnataka kujua, na mimi pia naheshimu sana mtu ambaye anataka kujua habari fulani ambayo naiona hainibani, hata mtu akijua sio kesi. Alafu hususan mapenzi, unajua mimi ni musician, ninaimba. Kama naweza nikaimba hisia zangu nikazishare na mashabiki, basi hata idea, mawazo yangu, chochote ambacho naona kinaweza kunihusu na kinaweza kagusa mziki wangu, bado naweza nikafikisha ujumbe pia hata kwa maiki zenu kama hivi ambavyo naongea. So ni mchongo ambao kiukweli umeniumiza sana, Na ni mchongo ambao kiukweli kwa namna moja ama nyingine umenifanya ubongo wangu kidogo ustack, yani nashindwa kufikiria baadhi ya mambo mengi sana kwa ajili ya kufikiria huyo mtu. Imefikia hatua mpaka najiuliza kwamba labda sasa kama Vani, yani Vani kuna kitu gani anakitengeneza kwangu? Maana kuna kitu na najaribu kuifuatilia, lakini next time naamini kuna kitu nitakuja kuwafikishieni nyinyi.
Kitu gani hicho?
Asiwezi kukiongea, lakini kwa sasa hivi baada ya hatua ya kwanza kutaka kumtafuta Paula tuonane ikashindikana, jamaa kamkimbiza.
Bana saka ni pi stori zinazoendelea, sisi tunajua wewe ndio kila kitu, wewe ndio baba Paula, wengi wanakuwa wanakutambua na ulishafikia hatua za kutaka kuoa. Sasa hivi kama hivyo, kama pesa kila kitu wewe unacho, kama ni rekodi huku na huku, yaani ni kama mnashindana vitu vidogo vidogo sana, au si ambao ni vitu vya kibinadamu vipo tu. Hizo tabia na nini hatuwezi kuzizungumzia. Chuma iko Kenya, chombo yako ipo Kenya, ikirudi sasa itakuwaje? Hebu tuambie kwa kauli yako.
Kwa upande wangu cha kwanza mimi mshikaji naona kama ameenda tu kumng'alishia mtoto wake, kwa sababu wale ni watu wa drama. Unajua mimi siwezi kuacha kusema neno hili kwamba Rayvanny pia na Rayvanny ni watu wa madrama unajua. Sisi wengine mi drama drama watu hatutembei nazo sana. Sema wanatuforce kama nilivyokuambia. Yaani kama itatokea kwamba wamerudi, watarudi najua, kwa sababu sio kwamba wameenda kuishi kule. Mimi najua kilichosababisha yeye amtoe hapa Bongo, kwa sababu yeye alichotaka ni kumwepusha mimi na yeye na Paula tusionane. Na kwa sababu alikuja kugundua kwamba Paula na mchongo naye mkubwa ambao nataka nimfanyie, na hisi alishtuka. Na sikufichi, naomba niongee kitu kimoja na lazima mkielewe. Yaani kieleweke kwamba light kama asingeweza kuondoka naye kwenda naye Kenya, na kuhakikishia Paula nikaonana naye hii weekend ambayo nilikuwa nimepanga, amini usiamini man, ulikuwa usingeweza kuja kusikia tena habari ya Paula na Rayvanny.
Kwa maana weekend hii ambayo ulipanga pia kumfanyia surprise ungekutana naye,
Ilikuwa Jumamosi jana ama Jumapili leo ndo tukutane. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa nimejipanga, kwa jinsi ambavyo plani zangu nilikuwa nimeziplan, mikakati, brother, Paula ulikuwa haumsikii tena kwa Rayvanny, ndio zilikuwa zimeishia pale. Na Rayvanny alitumia nafasi hiyo na alicheza. Cha kwanza mimi naweza nikamsifu, alitumia uwezo mkubwa sana wa kuchunguza mikakati yote ambayo mimi nimeifanya. Light kama kwamba angeweza angeteleza kidogo tu, mani sikufichi, Paula alikuwa arudi tena kwa Rayvanny. Lakini Rayvanny kafanikiwa kucheza mchezo. Aligundua uzito na ukubwa wa jambo ambalo mimi naenda kulifanya, na ndio maana aliamua kuondoka na Paula kwenda kumficha Kenya. Mchezo hujaisha. Namsubiri arudi Paula, bado game inaendelea. Paula akirudi, kwa sababu siwezi kutoa kauli yoyote kuhusiana mimi na Paula kwamba nafanya maamuzi gani mpaka Paula pale ambapo mimi nitaonana naye face to face. Na hiyo ndo game yangu ya mwisho kabisa nitakapoonana naye, na ndo karata yangu ya mwisho ambayo naamini kwamba nikimkamata Paula tukaongea naye alafu akarudi kwa Rayvanny, mimi sio Khan P.
inamaanisha pia atakuwa hata hakupendi.
Nakwambiaje? Mimi akarudi
Yaani ukikutana naye alafu ukamweka mkazungumza akarudi kwa Vanny Boy, wewe sio nani?
sio Khan P.
Kwa nini sasa?
Sababu nakwambia kitu kimoja, Vani anajua. Siwezi kuongea mbele yako. Vani anajua, na ndio maana akamkimbiza. Sikampeleka Kenya.
Yeah.
Wakati mimi mwisho wa wiki hii ilikuwa nionane naye, weekend hii ilikuwa nispendi naye unajua.
Mfanyie surprise.
Weekend hii nilikuwa na surprise yake kali. Weekend hii pia nilikuwa na plani naye ya mambo mengi. Kwa hiyo yeye alivyokuja kugundua mchongo ikabidi amsepeshe. Kwa hiyo kamkimbiza kwa sababu anajua hatari yangu. Lakini hatari bado iko pale pale kwa sababu si atarudi.
Yeah.
Sasa huo ndio mchezo ambao nausubiri, na suni nitawaambia nini kinaendelea.
Suni?
Nitawaambia nini kinaendelea hasa pale ambapo atakapokuwa amerudi Paula. Babu we, situmia akili wanazotumia wao kina Rayvanny. Mimi na akili yangu special kabisa.
Chia basi na sisi.
Utakuja kujua baada ya hapo. Sitaki kumaliza utamu babu. Hii ni movie, hii ni kama series.
Yeah. Yeah, ishakuwa drama.
Maki ishakuwa ni series. Yeye anacheza drama afu mimi niko real.
Unamaanisha yaani kama anajaribu kucheza na sharubu za Simba.
Kwa hiyo tutajua ni nani ambaye yuko real. Mani mimi niko real na hii ngoma nimekwambia kwamba tutaona inaisha vipi. Rayvanny mimi ninachokijua pale, watu wanachukua chao, alafu baada ya pale game inakuja kwa tofauti kabisa.
Unaweka pembeni.
Amini hicho kitu na nakuomba note na uandike, kama unaweza ukaandika kumbukumbu ile jambo na kuhakikishia soon kuna jambo utasikia tofauti. Na kama mchongo utaenda tofauti na ninavyowaambia wana. Sio Khan P.
So can P.
Sio Khan P. Sijaamua tu mabala, lakini huu mchezo unasubiri.